Ya tarehe 15 madarasa hayo yawe yamefanya nini? Yawe yamekamilika. Nashukuru taarifa niliyoipokea hapa, pongeza kutumia fedha vizuri ya serikali. Niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kutuletea fedha za kutosha za Uviko 19 kwa maana ya ujenzi wa madarasa. Najua tulikuwa tunapambana sana, ikifika mahala wanafunzi wamefanya mtihani, unajua sasa wanafunzi wakifaulu wanaingia form 1, tunaanza kuumiza vichwa, kweli si kweli? Lakini Mheshimiwa Rais ni mama, Mheshimiwa Rais ameona mapungufu ambayo tuliokuwa nayo, ameamua kutuletea fedha za kutosha. Na mimi niwapongeze kwa sababu fedha hii inaonekana imetumika vizuri. Na baki ya fedha ipo na madawati tutapata. Ombi langu kwenu, niwaombe muendelee kusimamia vizuri Chama cha Mapinduzi kwa maana ya kata. Kama mkituona sisi tumeshuka, basi na nyinyi mnatakiwa kwenda, mnatakiwa kuwepo. Kama tulivyowakuta hapa kila siku, endeleeni kumsaidia Mheshimiwa diwani na kamati yake, na niipongeze kamati ya usimamizi ya ujenzi kwa kazi nzuri ambazo mnazoendelea. Ni tuongeze spidi wilaya Singida mjini, angalau tuwe wa kwanza kuliko wilaya zingine zote. Si unajua mjini ndio wajanja waliko. Sasa tusipofanya sisi haraka alafu tukapitwa na maeneo mengine, tutakuwa tujamtendea haki Mheshimiwa Rais ambaye ametuagiza hata sisi kamati za siasa tushuke twende tukakague. Fedha hizi zisipokwenda vizuri, manake na sisi kamati ya siasa tutaingizwa hatiani. Hasa na sisi kabla tujaingizwa hatiani, lazima na sisi tuanze kuwachukulia na nyinyi hatua.
Hii ndugu zangu, tunaishukuru. Tumekaa kwa muda mwingi sana kimpungua bila chochote, na nyinyi mnajua. Sasa leo tumepokea, tunawashukuru na tunasema tunaendelea na kazi hii, endelea na kazi, na tutakuwa wasimamizi na wasikivu kukamilisha kazi hii kwa yale aliyoyasema kwa muda mwalimu. Wote tuko pamoja. Naomba kuwasilisha.
Shukuru sana kwa ajili ya huyu mheshimiwa wetu, ameona vema kwa Tanzania nzima tumeletewa vitu vizuri kama shule, na tunashukuru sana kwa ajili watoto wetu walikuwa wanaenda umbali wa shule mbali, na kama kipindi cha mvua watoto wetu wanateseka njiani mno. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutuletea hii nani ya shule.
Watasoma karibu na shule ya Nkuhi ya Mbuyuni. Watasoma vizuri, watoto wadogo hawataogopa mazingira, wataendelea na kusoma vizuri hivyo hivyo.